Mimi kwa kinachoendelea kati ya Mac Voice pamoja na Rayvanny, nilisema mwanzo, huruma sio malezi. I wish Mac Voice atumike kama mfano kwa wasanii wengine. One more time tunazungumza hapa. Usisaini karatasi kama hauna mwanasheria. Usikubali kuingia kwenye record label kama haujasoma vizuri na ukaelewa mambo. Haya yote ambayo yanatokea hapa ni kwa sababu watu wameshindwa kuendana sawa na contract ambazo zimewekwa. Either kufuatilia, kusoma na kuelewa ukomo wa mkataba unapaswa kulipa nini, it doesn't matter. Tumezungumza mara nyingi hapa, oh, njaa zinatupeleka, lakini kutokujua sheria wanasema sio sababu ya kuvunja sheria. Ikikupeleka njaa na unajua kabisa mimi na saini kwa sababu ya njaa, likikukuta la kukuta, usije ukatulalamikia kwa sababu ulikuwa na uelewa nachoenda kufanya huenda kitanigharimu baadaye. So huo ndo msingi wangu mkuu. Haijaanza ya Mac Voice, tuliona kwa Diamond na Harmonize, Mungu ampumzishe mahala pema peponi JPM. Stories zikafika mpaka kwake, na yeye ndo alisolve msala wakati huo Diamond anasafiri anaenda sijui wapi, anakaa miezi kibao. Airport ndo wanasainishana contract. Ukisikiliza hoja za Mac Voice na wito wangu, tusiwe watu sana wa kujaji vitu kabla hatujasikiliza upande wa pili. It's okay, maneno yapo. Upande wa pili unazungumza nini? Mimi ukiniambia leo hii Mac Voice toka ameingia Next Level Music, Rayvanny anashindwa kumlipia shilingi 50,000 kama ambavyo mwenyewe anadai, ama shilingi 100,000 ya nyumba miezi 6, mimi siamini mpaka nizungumze na Rayvanny ama nipate ushahidi wa hiki ambacho anakizungumza. Kwa sababu msanii ukiingia kwenye record label kuna makubaliano kwamba tunafanya kazi kwenye terms hizi na hizi na hizi. Na ndio maana nasisitiza tusiende wenyewe, twende na wanasheria. Mac Voice once alipoona kuna makubaliano anaenda kinyume, tena hakupaswa yeye kuchungulia dashboard ya nanio yake, account yake ina shilingi ngapi. Alipaswa amtumie mwanasheria, wanasheria kwa wanasheria wanazungumza. Kwa hiyo it's a business, mziki ni biashara. Sio yeye wa kwanza, hata kuna wasanii wengi wakubwa kina Meek Mill walikuwa wanalalamika kuhusu record label ambazo zilikuwa zinaingia nao makubaliano, sijui asilimia 13 kwa asilimia ngapi. Ni biashara. Alimaliza mkataba akaanza maisha mengine mapya, akafanya kazi na Roc Nation na maeneo mengine. Kwa hiyo hata sisi wasanii wetu wa nyumbani, wito wangu mimi, wasiwe wanapaparikia hizi record label. Bad thing ni kwamba record label nyingi Bongo pia mimi nimegundua wanaoweka pesa sio wasanii wenyewe, hawana pesa. Kuna mabosi wanatia mchele. Mabosi wengine hawana uelewa na swala la music industry. Wanaamini ni uwekezaji wa papo kwa papo, lakini ni long term. Inawezekana ukamsaini msanii akafeli asikurudishie pesa, msaini tena mwingine baada ya miaka 5 10. Kwa hiyo wanapowekeza pesa wanaona hakuna return of investment, wanapagawa, wanakata mirija ya kusaidia, msala unabaki kwa msanii ambaye ana taswira ya mimi ndio mwenye record label na huyu ambaye amesainiwa. Aibu zinaanza kuja mtandaoni kama ambavyo tunaona kwenye hizi record label ambazo zimetokea. Kwa hiyo tusitietie huruma, tuhakikishe kabla hatujasaini mikataba tuna wanasheria na wanatuongoza vyema. Mkishapigwa huko mnarudi kwetu tuwasaidie, mnawaingiza na wakina mama, sijui mama yangu alikuwa anaumwa. Mimi kwangu sidhani kama ina make sense. Tumechelewa sana. Kwa hiyo amri yangu mimi natamani Mac Voice kama contract yake inatakiwa atoe milioni 100, aitafute milioni 100 mlipe Rayvanny, maisha mengine yaendelee kwa sababu ni biashara.
Business is business.
For real.
Mi naomba sekunde kadhaa tu. Kibiashara kwenye engo hiyo hiyo umemalizana nayo, sitaki kutia neno. Mi nitarudi, kuna kitu kimoja kinaitwa spiritual. Uwepo wetu juu ya dunia, kila kitu ni spiritual. Tunaishi kwa imani. Tumepewa nguvu sana katika maneno. Rayvanny ajitathmini. Maneno ya watu sumu. Profesa anakuambia, Profesa J, yanaponya na yanaweza kukuua pia. Tuna nguvu kubwa sana kwenye maneno. Hii ni mara ya tatu tulipiga story na Dawei, nilikalishwa mwaka mzima, nikaja kuambiwa kwa simu tu, oya usikanyage tena Next Level. Tukakausha, haikuwa na ufafanuzi wowote. Na mara nyingi ukiona upande umekaa kimya, maybe yanayoongelewa yanaweza kuwa ya kweli. Kwa nini ukae kimya? Ikaja kwa Bando MC, bro, nimekaa mwaka mzima pale, mwisho wa siku hakuna kilichoendelea. Hii inatokea tena, ni mara ya tatu. Record label toka imeanza haijafanikiwa kusimamisha msanii akasimama kidedea. Rayvanny umesaidiwa na watu mbele ya macho ya watu wengi, sisi ni mashahidi. Wewe pia umesaidiwa.
Sio kwamba alikuwa anafanya biashara.
Na yeye alilipa bilioni 1.
Mwisho wa siku unaikumbuka hiyo?
Ndo alilipa B point bilioni 1 na milioni 300 ili kutoka.
Alilipa bilioni 1.
Kwa hiyo tuseme msaada au biashara.
Yeah. Sitaki kuiweka katika engo hiyo, mimi narudi katika engo fulani haja ambayo okay, alipa bilioni 1, it's okay. Lakini kitendo no, kitendo no, sipo huko.
Wewe upo kwenye masuala ya imani zaidi, Bwana Yesu asifiwe, si ndio?
Kitendo cha kumchukua tu from the scratch, hatumjui kutoka Mbeya huko anafanya hip hop, njoo change, fanya hivi, huo tayari ni msaada mkubwa. Kuna wakali wengi sana, kuna wakina Mibalo hapa pia wana uwezo pia, lakini kwa nini hawakuwa pale? Narudi katika pointi ya kwamba maneno ya watu sumu, yanaponya na yanaua. Hii ni mara ya tatu inatokea kwa Rayvanny. Rayvanny hivi, Rayvanny hivi, Rayvanny hivi. Sote ni vijana tunajitafuta. Sitaki kujua kwamba nani mkweli nani muongo, lakini kitu kishatokea zaidi ya mara tatu na hutoi ufafanuzi wowote. Katika hili nahitaji ufungue mdomo wako useme kitu.
Nashukuru sana kwenye hilo.
Amibalo, sogea hapa.
Amibalo njoo hapa. Jana mimi nilimtafuta Rayvanny by the way. Umeongea kitu poa sana. Kuna wakati msipozungumza wasanii, tutazungumza maoni yetu, mtatuchukia.
Yeah. Definitely.
Na hii mfikie Vanny Boy pamoja na kila mtu ambaye yupo kwenye industry.
Yeah.
Mimi nimemtumia message mbili Rayvanny. Nimemtumia WhatsApp kwa sababu na uaga na chat naye kuna wakati.
Yeah.
Ameiona hajajibu.
Yeah.
Nimemtumia Instagram hajaiona na hajajibu.
Jajibu.
Kwa hiyo kuna wakati mje mtoe clarification.
Toa.
1 2 3, watu wapime yale ambayo wanaona wao ndio wako sahihi.
Yeah. Kwa sababu mpaka sasa hivi mzani umelala kwake, unajua. Bando yuko hapo, Vani.
Mzani mimi nimeongea kitaalamu tu, lakini mzani umemwelemea mkubwa.
Yeah. Definitely.
Amibalo ni miongoni mwa vijana wasanii pia ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Na wasanii wengi unajua wanafahamiana, wana hustle pamoja na nini.
Yeah, definitely. Yeah.
Huyu Mac Voice ni mwanae.
Yeah.
Na hata ile title ambayo tuliweka pale kwamba Mac Voice alilala kwa Amibalo.
Yeah.
Codax usicheke, ni kitu cha kawaida.
Yeah. Ah, kwenye hustling zipo hapo.
Yeye kwenye hustling na ni kweli.
Yeah, zipo. Yeah.
Amibalo, tulichokieleza hapa kiko sahihi kwamba uliishi pamoja na Mac Voice mkiwa mnavushana kwenye hali ngumu.
Yeah, tuliishi pamoja. Nakumbuka ilikuwa wakati mimi nakaa Sinza. Wakati Mac Voice tayari kashatolewa hapo, yani kashatambulishwa Next Level. Wakati mimi niko pale kuna siku Mac Voice alinipigia simu. Kanambia Mibalo, uko wapi? Nikamwambia mimi nipo ghetto hapa. Ibuka pale kwangu kuna mtindo wa wasanii wengi walikuwa wanakuja, yani kama kuja kunitembelea wakina Dulla Makabila, wakina nani, Lukamba, sijui nani. Kwa hiyo wakati amekuja ile siku Mac Voice, tukakaa mpaka kwenye mida kama ya saa 6 hivi. Saa 7 bado yupo. Nikamwambia kama vipi leo tunapoa hapa hapa. Alikuwa bado hajaniambia shida ambayo inaendelea. Nikakaa naye siku ya kwanza, akapoa tena siku ya pili. Nikamwambia vipi studio hauendi? Akaniambia da, mwanangu Baro acha tu. Kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo sio vizuri.
Dakika moja. Tunataka tuwe tunaulizana ili tunataka kila kitu kiweke sawa. Wakati Mac Voice anakuja studio, anakuja kwako na ukaanza akabaki kwako mpaka unamuuliza, ilichukua muda gani kutoka alipotambulishwa Next Level Music? Baada ya kutambulishwa tu ndo akaja kwako, ama kuna muda ulipita hapa then baadaye akaja kwako?
Ilipita, ilikuwa tayari kama imeshaisha hata miezi 6.
Miezi 6.
Ilikuwa imeshakatika kabisa.
Kwa baada ya miezi 6 kuisha ndo akaja kwako. Mwanzo unafahamu alikuwa anakaa wapi kabla ya kuja kulala kwako?
Mwanzoni mimi nilikuwa sifahamu kwa sababu alikuwa ananiambia tu mimi niko huku Mbezi, huku Next Level. Yaani nilikuwa nikimuuliza uko wapi? Niko Next Level. Hajawahi kuniambia sijui anakaa, kwa sababu Next Level sasa iko Mbezi kule.
Niko Mbezi Beach, yeah.
Kwa hiyo alikuwa ananiambia tu niko Next Level huku basi.
Okay, endelea. So baada ya pale ulivyomuuliza kuna
Kwa hiyo baada ya pale ndo akaanza kunielezea. Akaniambia Baro da, mazingira hayako sawa. Hayako sawa kwa Bigi najaribu kumwambia kwamba ni ajaribu hata kunipangia chumba lakini mambo hayaendi poa. Sasa nikamuuliza, sasa Rayvanny atashindwa kukupangia chumba ndugu yangu? Inakuwaje mpaka anashindwa kukupangia chumba? Kana ananiambia ndio hivyo, kila nikimwambia anaingia huku anatokea huku anaingia huku anatokea huku. Sasa mimi sikutaka kumjaji kwa sababu ni mwanangu. Sikutaka kumjaji sana, akaanza kuona kama Amibalo mbona ananiuliza vitu vingi. Nikamwambia basi kama vipi poa, tuchili hapa tutulie zetu. Mazingira yako yakishakaa sawa utaendelea na mishe zako. Lakini mimi ambacho nilikuwaga na mshauri sana Mac Voice ni kwamba hebu jaribu kukaa na Bigi, ongea naye vitu vingine. Sio umeshaelewa. Kaa naye, anasema kila nikitaka kukaa naye Bigi hataki kunisikiliza. Kwa hiyo after hapo mimi nilivyoamaga pale na yeye akaa, tukaga kama tumepotezana, ila tulikuwa tunawasiliana sasa Kwa kupitia simu. Kwa hiyo kila kinachoendelea ananijulisha. Bwana, nataka niende kwa Rayvanny hapa, kaniita leo niende. Naenda, majibu atakayopewa anakuja ananiwasilishia. Kwa hiyo ndo hivyo ambavyo ilikuwepo.
Mi nataka kufahamu kitu kimoja. Ukaribu wenu ulikuwepo kabla hata hajaingia kwenye record label, sio?
Yeah.
Ni mtu ambaye unamfahamu na mpo kwenye career moja. Kuna point ya kusema kwamba EP niliandikiwa na vitu kama hivyo alizungumza. Nikataka kufahamu uwezo wa Mac Voice wa kuandika mzee.
Yani mimi for real nawaambieni hapa ukweli kabisa, kwa sababu nimeshashuhudia mara nyingi sana Mac Voice akiwa yupo studio anarekodi. Jamani, mbaya sana. Yamkini sijajua, sitaki kusemea, lakini yamkini yawezekana kashaandika nyimbo nyingi sana za Bigi.
Oh.
Rayvanny.
Yamkini. Sijui, ila kwa uwezo, kwa talent ambayo anayo Mac Voice. Mac Voice kwanza hata uandishi wake wa nyimbo. Yaani hata mkienda studio ammalizi saa. Kitu ambacho atakutolea utagundua. Mimi ambacho kilikuwa kinaniuma sana ni kwamba talent ya mshikaji inaenda kufa. Ndio nilikuwa namwambia hivyo. Nikamwambia mwanangu, talent yako inaweza ikafa. Kwa sababu mimi nikikusikia, kwa sababu mimi najua pia muziki. Kwa hiyo nikimsikia mshikaji naona kwamba ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa ambacho mtu akisema awe serious kumuinvestia, jamaa anaenda mbali sana.
Unadhani